Ya, alhamdulillah, Mungu ni mkubwa hata leo niko salama, na nimesema karibu kila klipu takayokuwa nikitoa yaweza ikawa ya mwisho yoyote kati ya hizi ninazozitoa. Nisikie furaha na faraja kuwasalimia leo kwa salamu zote zenye neema, zenye kudra na baraka za Mungu. Niseme asalamu alaikum, niseme tumsifu Yesu Kristo, niseme Bwana Yesu asifiwe. Pengine leo nimeanza tofauti, pengine leo nimeanza kwa salamu, pengine leo nimeanza kwa salamu, ni ndio maana nimeanza kwa neno alhamdulillah. Si mzuri sana kwenye hiyo lugha, lakini moja haya tunayookota mitaani, unasikia maana yake ni hii. Basi unajua tatizo Waarabu au Kiarabu sio ushetani. Kama ni lugha nzuri tuendelee kuitumia, kama alhamdulillah ni Mungu ni mkubwa, salamu alaikum, amani ya Mungu iwe nawe. Hey, kwani tatizo ukiwa ni Kiarabu? Kwani lugha iliyo takatifu iliyo safi ni Kiingereza tu na Kiswahili? Hapana. Niseme serikali ya awamu hii ninawasihi, ninawaomba msiingie kwenye rekodi ya kuwatesa watu wa Mungu. Nyie moja kwa moja, ama msinyamaze, msinyamaze kama taasisi zenu zitajaribu kuwatesa watu wa Mungu. Msiingie kwenye rekodi ya kuwatesa watu wa Mungu. Naweza ukakuta pengine taasisi unaziuliza, sasa hili mnalo lifanya ni kwa sababu gani? Unasikia mwingine anakuambia tumeagizwa. Msiingie kwenye rekodi ya kuwatesa watu wa Mungu, ama msinyamaze kama taasisi zenu zitakuwa zikijaribu kuwatesa watu wa Mungu kwa kisingizio chochote ama kwa kuwatengenezea picha mbaya kwa namna yoyote ya kuwasingizia ili waonekane wana hatia. Kuna tofauti kubwa kati ya Zumaridi ambaye yeye mwenyewe alikuwa Mungu kwa sababu yeye alikuwa jitetee mwenyewe, na watumishi wa Mungu na watu wa Mungu ambao Mungu aliyekuumba wewe anaweza akawatetea. Narudia tena hii lugha. Kuna tofauti kubwa ya Zumaridi ambaye yeye mwenyewe alikuwa ni Mungu, yeye ilikuwa ajitetee mwenyewe, na watumishi wa Mungu au watu wa Mungu ambao Mungu aliyekuumba wewe ndiye anayeweza kuwatetea. Zumaridi yeye ni Mungu mwenyewe, inatakiwa ajitetee mwenyewe. Cha ajabu tumeshangaa kwamba anaweka mawakili. Sasa inaweza ikachukuliwa hiyo, mbona Zumaridi ameminywa mahali na hakuna kilichotokea? Yeye ni Mungu mwenyewe, ni Mungu uchwara, ni Mungu uchwara. Lakini bila shaka uwe Muislamu uwe Mkristo, unafahamu ya kwamba yuko Mungu aliyeumba wanadamu, sio hii design ya kina Zumaridi. Na ningetamani niweke vizuri hapa kwamba Afrika wa Afrika wa Tanzania tusiingie kwenye shida kubwa, kwenye migogoro, kwenye mivurugano Kwa kugombanishwa ati Ukristo na Uislamu ni uadui. Nimeshasema mara kadhaa na nawasihi sana, na wala isiwemo hii ya kwamba hapa sasa tupambane, tupigane, hakuna cha Mkristo kuja kupata nafasi fulani kwa sababu pengine watakuwa wametafsiri kwamba Ukristo wao utaminywa. Mimi siko katika zile lugha za Muislamu yoyote akisha pata nafasi basi anakandamiza Ukristo. Mimi siko huko. Mimi siko huko. Siko huko. Tanzania hatujafika huko. Mtumishi wa Mungu ni tofauti kabisa na Zumaridi. Nirudie hapa nieleweke vizuri. Mtu wa Mungu ni tofauti kabisa na Zumaridi. Zumaridi hata watu wake wanafanana na Uzumaridi wenyewe. Kwa mfano mimi nimeshauri watoto wangu, wafuasi wangu, nimewashauri kwamba yoyote atakapochukua hatua zote za kunidhuru, kuniumiza, kunifunga, kunitesa, msianze zile sarakasi za Zumaridi au amekuja anasema na kukamata. Kwa mfano mimi nimeshauri hakuna sababu ya kuja kunikamata kwa sababu tumekukataza kuabudu, unaendelea kuabudu. Mimi nasema nipigiwe simu tu. Mbarikiwa, tumekukataza kuabudu, unaendelea kuabudu. Jibu inakuwa ni ndio, mimi nje na kuabudu ni sawa na samaki nje ya maji, ni kufa tu huko. Wafuasi wanaonifuata mimi sio hawako kwenye ile staili ya Zumaridi, ni vichaa ambao jamii, koo zao, ndugu zao, majirani walikuwa wanajua huyu alikuwa kichaa, wamepona. Yaani hahitaji mtu wa usalama wa taifa ama askari wa upelelezi aje achunguze ushuhuda wa hili kanisa wa watu hawa. Ni wa kupanga, ni wa kutunga, ni wa ujanja ujanja, ni wa misukule misukule, ni wa kuangusha mapepo kiujanja ujanja, au ni wa hali za watu ambazo macho yote ya mtu mwenye akili za aina yote aliona huyu alikuwa kichaa, amepona. Huyu alikuwa anavuta bangi, ameacha. Huyu alikuwa mraibu wa madawa ya kulevya, ameacha. Huyu alikuwa kahaba, anajiuza, ameacha. Huyu alikuwa ni mlevi, kaacha. Huyu alikuwa mtoa rushwa, mla rushwa, ni askari, kaacha. Mi ushuhuda wangu sio wa kutumia watu wa usalama wa taifa, ni kuwapa kazi ngumu sana kuconfirm kwamba huyu ni mhubiri na ndani ya maneno yake na utaratibu alioweka umo uwezo wa kuponya na kuokoa watu, kuwatoa kwenye maovu. Hahitaji kutumia watu wa usalama wa taifa, najua hawajatumika na hawezi kutumika. Hahitaji kutumia maaskari wapelelezi wapeleleze, hamna askari yoyote, raia yoyote, mwanadamu yoyote. Sikiliza wanachoweza kushuhudia watu niliowahubiri, ama hata usisikilize, nenda tu karibu na kanisa lilipo, makanisa yetu yalipo, uliza hawa wanaosali hapa hali zao zilikuwaje, kwa waulize ndugu zao. Sasa nachojua ni kwamba inawezekana tukawa tunaishi katika wakati ambao pengine ikasemekana hata upigeje kelele, hata upigeje kelele, hicho ni sawa na kilio cha samaki. Hakuna atakayejua hapa samaki analia. Unajichosha tu. Hapana, mimi ni mtu wa Mungu, natoa tahadhari. Serikali, msiingie kwenye rekodi ya kutesa watu wa Mungu. Na inawezekana nyie msitese, lakini Msitilie maanani watu wa Mungu watakapokuwa wanasema jambo hili haliko sawa, taasisi zenu pengine zikawatesa zikawasumbua. Pana vitu vingi ambavyo watu wa Mungu wanapata shida ambavyo nimekuwa nikivizungumzia. Mimi nahisi ni busara kama yangefanyiwa kazi bila kujalisha anayeongea ni nani. Inawezekana anayeongea kaingizwa kwenye orodha ya watu ambao hawana sifa za kushauri kuongea lolote, kwa sababu yeye hakubaliani na kila kitu. Ila mimi ninachohisi, yale ninayoyapinga ni kwa hasara na kwa hatari, sio yangu tu mwenyewe. Mimi ni marehemu, mimi ni marehemu, ndio maana kufa kwangu kunifunga mimi ni kufunga marehemu, kuniua ni kuua marehemu, kunizuia kuabudu mimi ni kuniua, ni kuua hawa makahaba warudi kule kwenye ukahaba, wezi warudi kwenye wizi ambao ni wazi kabisa. Nendeni maeneo ya airport pale Mbeya, ulizeni sehemu kubwa wazazi, jamii. Nashukuru sana serikali inashindi na kamata vibaka kule, lakini akisha kuja kikosi kazi kwa sehemu kubwa wanabadilika, wanabadilika. Na hata serikali, polisi huwa wanashukuru, wanasema aisee, kweli huyu mchungaji, kweli huyu mhubiri kaitwa na Mungu. Sasa mimi nachojua haki ya kuabudu chochote, waganga wanaabudu wanachoona sawa, sajili wao sawa tu, wenyewe ni wepesi tu. Walevi wanaabudu wanachoona sawa, na ziabudu pombe na kuona ndo zinazo wachangamsha, wanakusanyika, usajili wao wenyewe wanatoa tu taarifa hapo, tayari wanaendelea, hakuna wa kuwabuguzi, wanatoa tu kodi. Mimi ndio maana mara kadhaa nimeshauri, nimesema makanisa kama hayo mengine ambayo yenyewe yana haki, yana hadhi ya kuitwa makanisa, hayo yasameheni kodi. Lakini si wengine kama akina Mbarikiwa, kama shida ni kodi, si wengine ikiwezekana tuchajiwe kodi ya kuabudu, afadhali tulipe kodi. Sasa leo sifikirii kutoa klipu ambayo inaweza ikawa na kulaumu kwingi. Naomba niombe serikali, niwaombe, ninawaomba serikali, nawaomba watu wa Mungu, nawaomba, ninawaomba. Mnaweza msijue, lakini wakumbushe kidogo. Kulingana na hii ambayo inaonekana tunaendesha sawa na nchi zingine, sawa na utaratibu wa wakubwa kule. Wakubwa wamebana hivi makanisa, wamewabana hivi watu wa Mungu. Ningeomba ni wasii, mkubwa ni Mungu, wazungu sio wakubwa, hatukuumbwa na wazungu. Naomba ni wasii, wakubwa wazungu ni binadamu walioendelea, waliotumia vizuri akili zao, sio wakubwa. Sasa kwa sababu mtu akishakuwa na akili nyingi huwa hawezi kujua Mungu yuko. Ndio maana wazungu wamejaribu kutafsiri kama kuabudu ni fujo. Lakini kiujumla aliyewafanya wawe na akili zile walizo nazo ni huyu ambaye sasa wanasema kumwomba, kumwita ni fujo, ingawa baadhi ya nchi nimeona hawana utata kama huu ambao tunaona. Nimesikia nchi kama Canada wanasema mkisha kusanyika watu zaidi ya 10, 20, familia 5 tofauti, mna haki ya kutoa taarifa kwamba sisi tunaabudu. Tunaabudu na hakuna shida yoyote. Lakini hii ni kwa sababu sasa thamani ya kuabudu ishaondoka. Ilishaondoka kwa hata kuzipata hizo familia 5 inakuwa si rahisi, lakini walau alhamdulillah wao si haba. Lakini pengine kuna maeneo ambayo zimeshatafsirika kuabudu ni fujo.
Lazima mtu akasomee kutenda mema. Kutenda mema hivi, akikamatwa mhalifu anafanya mabaya, anaulizwa ulisomea hujasomea? Kutenda mema, unazijua sheria, hujui sheria, inatakiwa utende mema. Nikumbushe kitu kimoja kwamba hizi nyakati ambazo nimetumia lugha hii, serikali msiingie kwenye historia ya kuwatesa watu wa Mungu. Kwa mujibu wa Biblia hii, nimeshasema sana hapo nyuma, hizi ni nyakati ambazo Biblia ilishatabiri, watu wa Mungu waishatabiri kwamba atakuweko mtu atakayekuwa anataka kuutawala ulimwengu wote, atazitumia mamlaka kuwatesa watu wa Mungu. Na wasi muna akili za kawaida kabisa ambazo hazihitaji kuwa rohoni. Muna uwezo wa kuwajua watu wa Mungu mkatofautisha na zumaridi. Kuweka ugumu kwa watu wa Mungu kuabudu kwa kuwatengenezea vitu vya mala hawana sifa, kwa kuwa wanakosoa makosa kwenye jamii. Kitaka mimi wanasemaga siwezi kupewa usajili kama hisani. Okay, hapa nimetumia lugha ngumu ambayo ndiyo ukweli. Yaani siwezi kusajili kuruhusiwa kuabudu kama hisani ya kwamba tukikuruhusu kuabudu, dhambi ya zinaa usionye, usikaripie watu, kukopakopa, kuwa na madeni, kutotunza familia zao, kutokuoga, usionye. Ikiwa kuna mtu fulani mwenye cheo fulani atakosea, usionye. Mimi nasema hapana. Pengine nieleze historia kidogo kwamba mimi tarehe 16 mwezi wa 12, mwezi wa 11 mwaka 2000 nilikufa. Nililia sana nilipokufa, nikaomba nipewe nafasi moja ya mwisho. Awamu ya kwanza mtu aliyekuja kunisikiliza aliniambia ulikuwa na kiburi sana ulipokuwa duniani. Nikamwambia naomba, sikujua, naomba nisamee. Akarudi tena mara pili alinijibu jibu lile lile. Ulikuwa na kiburi sana ulipokuwa duniani, acha sasa uishi maisha ya mateso kama kiburi chako kilivyokuwa. Na awamu ya tatu nilipoendelea kulia, akasema lakini mwishoni niliuona moyo wa kwamba ulikuwa tayari kugeuka, kwa sababu karibia nilipokuwa nimetingwa sana na ugonjwa na karibia napelekwa hospitalini, gari imeshakuja tayari ya kunibeba. Kuna kijana alijitokeza, nilikuwa namfahamu anahubiri hubiri, alikuwa anaitwa Thomas. Nilikuwa namfahamu alikuwa anahubiri hubiri. Sasa siku ile amekuja, nikasema yani leo ndo aniambie niongoze sala ya toba, na yeye akajua akiniongoza pale ni kiburi tu, ni kwamba nitakuwa naitikia sala ya toba, lakini wakati moyoni sijaamua. Hakutaka kuniambia niongoze sala ya toba. Ndipo yule mtu akasema, mwisho napokuja huku moyo wako ulishageuka, nakupa nafasi nyingine, rudi duniani. Hapo ndugu zangu wanalia, wanalia, nakupa nafasi nyingine, rudi duniani. Kila nitakaloweka kwenye kinywa chako kalinene, kila baya utakaloliona kalizungumze kwamba hili ni baya, kila jema utakaloliona hili ni jema kazungumze waziwazi kwamba hili ni jema. Hiyo ndiyo fadhila utakayonilipa. Rudi duniani. Sasa watu wa Mungu, jema ni lipi? Jema ni lipi? Nisifanye nilichotakiwa kufanya nife, au nifanye nilichotakiwa kufanya nifungwe? Na mimi serikali haiwezi kuniua, watanifunga tu kwa sababu siko tayari kutii, kuacha kuongea makosa ambayo nia yake ni kuonyesha hatari kwamba jambo hili patatokea hatari 1, 2, 3, acha hapa, huo usigeuke kuwa ni uadui. Pengine kesho utanishukuru.
Ndivyo nilivyosoma katika Mithali 28 mstari wa 23 kwamba amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa maneno yake. Mimi ninachojua, uwe Muislamu usiwe na dini, utu unaujua, haki unaijua. Ninaomba sana, naomba sana, muda wangu hautoshi, tamani leo niongee kidogo, lakini kunaweza kuwa na msukumo mnaoujua na msioujua. Mimi Mbarikiwa ni moja ya mhubiri ambaye mbingu na wanadamu wanajua sipindi, sigeuki, sio kigeugeu. Na inawezekana kabisa kwa uwepo wangu duniani utu, tafsiri halisi ya utu itaonekana, tafsiri halisi ya haki itaonekana. Na naamini kabisa mamlaka za kuzimu na yule anayetaka kuitawala dunia kwa maonezi ananijua vilivyo kwamba mimi ndiye nitakaye kuhamisha sana hilo wazo hilo nalo. Sija akawatumia akawasukuma. Mimi nichunguze, nioji, tuzungumze, sio niojiwe kwa kuteswa, kwa kufungwa, kwa kuchokonolewa. Hebu tupitie huku. Ningekuwa ni wale wenye msimamo na mtazamo wa kwamba mimi siamini utaratibu wa kiserikali, sina mpango hata wa kutaka waniruhusu kusajili kanisa, ingechukuliwa hivyo. Sasa nimekuja kwa busara zote, mawaziri karibu watatu nimewatafuta. Wakati fulani nilipokwenda nilienda kukutana na habari nyingine kabisa, imepikwa kabisa, mara alituejia na wanajeshi, mara vingi vingi tu vingi vingi zimepikwa. Nikajua hii ndo njia ambayo kwa kweli waziri ikiwa hawezi kunisikiliza mimi, akisikiliza huu upande mmoja ataniona mimi ni adui sana. Habari ziko zote zimepikwa pikwa ambazo unakwenda kuzisikia kwamba zimepelekwa wizarani kutoka kwenye taasisi au mamlaka inayoshughulika na kuhalalisha, kurasimisha, kuruhusu, kuwapa kibali watu waendelee kuhubiri baada ya tofauti kadha wa kadha ambazo tusingetaka kuzinena kwa sababu sasa tutaingia kwenye makesi ya hapa na pale ya tu tuilete ushahidi tuthibitishe na nini, na ushahidi wenyewe hata mtu kama alitokea pale pale, alitokea wizarani, utamwambia hebu ongea, atakuwa anaangalia nafasi yake, kibarua chake, akakuruka. Kwa hiyo sasa shahidi ni Mungu, shahidi ni Mungu. Naamini hata tukisema tuliandika barua zilikuja kwa njia ya EMS, zina dispatches, bado hivyo vyote ni wanadamu wamevitengeneza, wanaweza wakafanya wanalotaka kufanya. Lakini ninachosema waziri, ungenisikiliza waziri, serikali mngenisikiliza, tuzungumze shida iko wapi. Pengine tungejua kuna mahala tunanyanyaswa, tunaonewa, na kwa sababu unaonekana samaki tu wewe. Mimi nikwambie, usifanye ubaya kwa sababu ulishafanya ubaya na unajiona na moyo mbaya. We bado ni mtu. Mimi ni mtu wa Mungu. Mimi nimesema jambo pekee, siwezi kuacha kuabudu. Nikiacha kuabudu umeniua.
Afadhali nifie kwenye mikono yako, nifie kwenye vyombo vyako, lakini nikitoka tu utanikuta kanisani. Na siwezi kuabudu kwenda kwa watu watakao niumiza zaidi moyo. Mimi nisali makanisa huko nyuma, nisali makanisa huko nyuma. Nisali, unaenda kanisani, unasimangwa, unaambiwa hela lazima utoe, usipotoa tunakufukuza, kejeli nyingi na una kwa kwenda. Kejeli nyingi. Lisha kitambi hiki, lisha nishibe, watoto wangu wasome shule nzuri, nitembelee gari nzuri, nyie hata mkitembelea mimi ndo mboni yenu, ndo jicho lenu. Unasimangu, naona tu kabisa. Hii sio maana ya kanisa. Unitume nikaabudu huko? Mimi najua ukinizuia kuabudu umeniua. Afadhali nifie kwenye mikono yako, niteswe. Lipi jema, kufungwa kwa sababu ya kuabudu ama kufa kwa sababu ya kuacha kuabudu? Mimi nadhani mtu yoyote hapo unajua, afadhali kufa, afadhali kufungwa kwa sababu ya kuabudu. Ninasomea andiko hili, pengine nimelisoma sana wakati wa corona. Nilisoma sana nikawa naambia huu ni wakati ambao watu wa Mungu watashikwashikwa sana. Wasiongee lolote, wasikosoe lolote. Wakikosoa wataguswa sana. Kila kitu waseme Tawile. Kuna uonevu mali waseme Tawile. Kuna uharibifu mali waseme Tawile. Wao wahubirigi neno la Mungu. Si neno la Mungu ni nini? Mimi sielewi. Isaya 58 anasema waambie watu makosa yao. Mstari wa kwanza. Piga kelele waambie watu makosa yao. Yeremia 7 anasema simama kwenye lango la hekalu, kila anayeingia mwambie dhambi yake na makosa yake. Sasa neno la Mungu siku hizi ni muibie mtu, mwambie utabarikiwa, toa hela. Si ndio neno la Mungu? Isaya 57 mstari wa mwisho anasema hapana amani kwa waovu. Neno la Mungu la sasa, waombea amani, watamkia amani, hususan viongozi. Haijalishi kuna mahali wanafanya vibaya, waambie Mungu, amani ya Mungu iwe nanyi, Mungu wafunike kwa amani yako. Mimi watu wa Mungu ninawaomba, lakini nawaomba, najua sasa kwa vile nilivyo, karibu kila neno ni fujo. Karibu kila neno ni fujo. Katika kitabu cha Danieli 11, kitabu cha Danieli 11 mstari wa ngapi? Danieli 11 mstari wa 31. Na wale wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu. Simama upande wake. Mbona niwashe gari kidogo hapa? Mbona niwashe gari kidogo hapa? Ni kidogo kwa sababu sasa joto imeshakuwa jingi. Na wenye silaha watasimama upande wake, watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Bwana, wamjuao Mungu, watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Na hao walio wenye hekima katika watu watawafundisha wengi. Hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni kwa wakati ulioamriwa ambao haujaja bado. Kutakuwa na nimesema hili pale mwanzo, serikali msiingie kwenye historia ya kutesa watu wa Mungu. Bila shaka mmeona hivi ambavyo vinasemwa semwa huko nje kwamba ni matatizo, na nyie ni wenye akili. Nakumbuka wakati fulani Rais Samia walikwambia wimbi linalokuja ni kubwa zaidi, ukasema mnayajuaje? Ni sayansi au ni Mungu? Vya Mungu mnavijuaje? Na bila shaka tangu umeshtukia pale ile wimbi alijaja, tangu umeshtukia wimbi alijaja, na bila shaka hapo akili kidogo umefahamu kwamba pana jambo lingine hapa. Sasa mimi nimejaribu kujitetea kwa mengi sana, nimekisoma hiki kitabu kwa mengi sana. Mimi sio mwoga, mimi nao uwezo na historia ya kusimama peke yangu wakati wachungaji na wahubiri wote wamegeuka, na baadaye wanakuja kwanza kusema tulikuwa tunaogopa tu, lakini ulikuwa sahihi. Hapa nilipo wahubiri wengi maelfu waliokuwa wananitukana na kusema Mbarikiwa huna hekima, sehemu kubwa kwa sasa hunitumia ujumbe na kusema wewe ni masihi wa Mungu, ni mtu wa Mungu. Iliandikwa katika Biblia, wahubiri watakao kuwepo katika nyakati hizi watajiponya nafsi zao, lakini mimi sitageuka, sitabadilika. Niombe tu serikali, niombe taasisi za serikali, msijiingize kuwatesa watu wa Mungu kama njia ya kuwazuia wasifanye wajibu wao. Mungu yupo, anaweza akanitetea. Na jambo moja ambalo najua, ikiwa ameniokoa kwenye ajali ile, najaribu kufikiria hivi, hata ikitokea sasa hapa nikavunjwa mkono, nikang'olewa meno, nikapasuliwa kichwa, nikavunjwa miguu, hivi nisikitike kwamba nimevunjikaje, wakati hivi vitu vitakiwa kuvunjika penye ajali ile? Mungu ameviokoa, amevilinda. Bila shaka amevilinda, ameviokoa ili niendelee na jambo. Amethamini kazi, ameokoa wito, ameokoa kusudi, ili niendelee na kazi ya kuwahubiri na kuwaokoa na kuwasaidia wengine. Nachosema, isichukuliwe hatua yoyote dhidi yangu na baadhi ya maamuzi hayo ambayo tayari yamekwisha kufanywa na wasi yabatilishwe. Baadhi ya maeneo ambayo naweza nikawa na waudhi sana, naomba tuzungumze, pengine nikifafanua utajua sina nia mbaya, utajua sina uadui, lakini pengine kama niliongea kwa namna isiyo sawa, unaweza ukaongea na wasihi na wajulisha. Mimi ni mtu, ni mmoja mtu ambaye ni mwanadamu tu, nahitaji, nina haki na sifa za kusikilizwa.
Usinitumie mtu mwingine ambaye atageuza geuza niliyokuwa naongea. Nisikilize mwenyewe, kama ni waziri, kama ni waziri mkuu, kama ni rais, nisikilize mwenyewe. Nisikilize, sina uadui na Uislamu. Chonde chonde. Sina. Pitieni kwenye kumbukumbu mbalimbali za vitabu vyangu, pitieni kwenye kumbukumbu mbalimbali za mahubiri yangu. Mtafahamu sina uadui, na mimi sijifichi. Mimi ukikosea umekosea. Sina wewe ni Muislamu, sina wewe unaitwa Mkristo, sina wewe unaitwa mlokole, sina unaitwa nabii, sina unaitwa mchungaji. Ukikosea umekosea. Na ninapokusahihisha lile kosa sio na kuchukia, na kusahihisha kwa sababu kosa husika litaleta madhara kwako na kwa wengine. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri atakayeteswa, kupigwa, kufungwa na kwa nadra aweza kuuawa, tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.